Ujumbe twategemea ujumbe mwema kwako, oh, kama ulivyo andaliwa na Bwana mbunge, twakupa pole kwa shida za njiani, oh, John pole. Kwa vile tunavyoelewa kazi zako si bure, katika Bwana wetu Yesu kura umezipata. Kwa vile tunavyoelewa kazi zako si bure, katika Bwana wetu Yesu kura umezipata. Mbunge twakupa pole kwa shida za njiani, oh, John pole, Mungu akubariki. Ujumbe twategemea ujumbe mwema kwako, oh, kama ulivyo andaliwa na Bwana.
Mheshimiwa Mbunge kabisa, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwingi wa rehema kwa kufikisha katika kijiji cha Majimoto. Lakini jambo la pili ni kupongeze kwa kura zetu za ushindi kwa kupitia Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Basi muda unaenda, tutaongea kule nje zaidi. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Diwani atukaribishie mgeni wetu rasmi na viongozi wote walioambatana nao ili tukakagua miradi iliyoko katika kijiji cha Majimoto ili aone na mwingine ambaye ameshafanyiwa utekelezaji na zingine bado. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, karibu. Hebu tusikilizane. Mheshimiwa Mbunge, hili eneo ni eneo la zahanati ya kijiji cha Majimoto. Eneo hili friji, sola kama unavyoviona, kile kifaa cha kupima watoto wadogo na mambo mengine kama daktari ataonyesha. Kwa asilimia kidogo vitu vya uzalishaji kwa upande wa wazazi serikali imetuletea, kuna kitanda na vifaa vingine ambayo daktari anaweza kaeleza. Kwa hiyo zahanati hii mheshimiwa, tulifungua 2022, inafanya kazi, inapokea wagonjwa, lakini haijakamilika, kuna mapungufu zaidi. Daktari ndiye anaweza kaeleza mapungufu yale, lakini sisi kama serikali tunajua bado tunahitaji vifaa viongezwe, ufanisi wa kazi ufanyike ili kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo tukabisha daktari atatupitisha kwenye maeneo yote, tutaona yale ambayo yana upungufu ubebe mheshimiwa. Kwa hiyo karibu tuone maeneo yote ambayo tutakayepita, daktari atatuongoza.
Sawa. Upande wa kulia kuna vyumba viwili. Chumba room namba 1 ni pharmacy. Naomba nifungue uweze kuingia uweze kuona. Hichi ndio chumba unavyoona kama pharmacy na mazingira yake. Huku ni upande wa dispensing, huku ni upande wa store. Kwa hiyo tunapopokea dawa kutoka MSD, tunapofanya oda kila baada ya miezi 2 kutokana na uwezo wa matumizi kwenye eneo letu hili au kijiji chetu hiki, sawa, tunakuwa tuna oda dawa kila baada ya miezi 2 tunapokea. Then tukija kutokana na ufinyu au mazingira yetu yalivyo, basi chumba hichi kimoja tunaweza kukaa upande huu kuwa ni store, huku ni dispensary. Kama nitahitaji kutoa dawa kufanya nini, basi tutatumia upande huu, kama zilizokuwepo store zitakuwa upande huu. Hii ni chumba namba 1. Chumba namba 2 ni cha daktari. Karibu.
Kama unavyoona chumba namba 2 ni cha daktari. Tunapopokea mteja wetu anapokuja zahanati yetu ya Maji Moto, huwa tunamkaribisha hivi kama hivi unavyoona. Hapa ndio tunampokea mteja wetu, daktari nakuwa mazingira hayo hapo, na hiki ni kitanda cha kwa ajili ya kumfanyia examination mteja wetu anapofika. Kwa mazingira yetu ndo kama hivi, mheshimiwa, karibu. Na hapo unapoziona hizi ni kwamba nimeziweka tu kwa emergency kwa sababu niko mwenyewe, mheshimiwa wangu hayupo. Naweza nikawa namhudumia mteja hapa, nitakuwa naamka mara kwa mara kwenda dispense kuleta dawa, lakini tukiziweka hapa tunakuwa kwa emergency ya mara moja moja tunampatia, lakini zinatakiwa zikae upande wa dispense. Chumba tumekichagua kama ni chumba cha maabara au chumba cha sindano. Tunakuwa tunapotaka kufanya vipimo kama kuangalia wingi wa damu, kupima sukari, kupima malaria, HIV, sifilisi, mkojo, mimba, basi uwaga tunaagiza sample, anaenda hapo choo ambacho utakiona hapa nje, then anatuletea. Tunakuwa tunatumia hapa kwa mazingira, kwa sababu zahanati yetu bado hatujawa na maabara ambayo ni nzuri kidogo iliyokuwa kwenye standard, na mazingira ndio kama hivi unavyoona. Chumba kinachofuata hapa ndo tunapokea wamama na watoto wanapokuja kliniki. Tunakuwa na vitendea kazi kama hivyo. Mtoa huduma wetu atakuwa meza yake ndio hii, na kitanda kama hivi unachokiona, mizani ile ni mizani kwa ajili ya watoto, na friji yetu ni hii ambayo inatumia sola kwa ajili ya kuoperate chanjo zikae kwenye ubora wake kwa masaa yote 24, kwa sababu umeme unaweza kukatika muda wowote, lakini hii inapojitegemea yenyewe kwa kutumia umeme wa sola, basi vaccine zetu zinakuwa bado zipo kwenye ubora wake unaohitajika. Chumba kinachofuata ndio chumba tulikitenga kwa ajili ya mambo ya leba, kwa ajili ya kina mama. Karibu. Upande wa huku ndo tuliweka kama eneo ambalo mama anapokuja akiwa na uchungu tutamweka hapa kwenye kitanda kwa ajili ya kuanza process za kumfuatilia mpaka anapofikia muda wa kujifungua. Na mara nyingi tunachukua wamama ambao kwa sababu zahanati bado inakuwa, ambao yule ni mimba yake ya pili kuendelea, hana changamoto yoyote, tutamwagiza akafanya ultrasound, pia tutaangalia na majibu ya ultrasound, tutamfuatilia kliniki, then tutakaporidhishwa naye, kwa sababu tayari huyu ni mimba yake ya pili, tunaendelea naye. Wale wa ya kwanza ambao ni prime, mara nyingi tunawaagiza waende kituo kinachofuata kwa ajili, unajua kwenye mambo ya uzazi kuna changamoto yoyote inaweza ikatokea, na hapa bado sisi hatuna upasuaji, hatuna nini. Kwa hiyo tutachukua wale wa pili ambao hana changamoto yoyote, tutakuwa naye ikiwa bado tulishamwanzisha kliniki hapa, tukamfuatilia na mpaka anapofikisha miezi 8 au 9 au 7, tunamwagiza akafanye kabisa na ultrasound kabisa, tuangalie kila kitu kinachohusiana na yeye pamoja na mtoto. Kwa hiyo atakapojifungua, kabla hatujamruhusu, upande wa pili hapa ndio sehemu yetu ya kumpumzishia kwanza mama na mtoto. Japokuwa sasa upande huu bado kuna vifaa havijakamilika, sawa. Tunayo autoclave tumeiagiza, ndio yani raundi hii tuliopokea hizi invoice za huu mwezi wa 11 ndio tumeipata hii autoclave. Lakini ukiangalia weighing scale kwa ajili ya kuwapimia watoto, ile ya kumweka mtoto baada ya kufunguliwa kujifungua mama, labda kumweka kwa ajili ya kupata joto warm up, ile pia bado hatuna. Na vifaa vingine kama resuscitation zile hatuna, oxygen concentrator zile bado hatujapata. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo next sasa akirudi, kwa sababu niko peke yangu kama tulivyonikuta, nitaendelea kuvifuatilia ili niweze kuvipata, maana vingine nimeambiwa nikifika kwa mshikili naweza nikavipata, lakini kwa MSD imekuja kama wewe. Kwa hiyo unaweza ukaenda na hapo pia kuona vita. Baada ya kuchukua tumeshamtoa hapo, tumpumzisha hapa, na hii ndio autoclave yetu tuliipokea mwezi wa 11.
Na bado hatujaiwasha hata kuitest kuifanyia kwa ajili ya kuweka vifaa kuifanyia sterilization bado hatujafanya, kwa sababu ndio tumeipokea hapo, na pia bado mpaka kipindi hichi hatujapokea mama ambaye amekuja labda ili tuendelee naye bado. Kwa hiyo tutakapoiweka pale, tutakapoanza hizo process, basi itatusaidia katika kuhakikisha vitu vyote vinavyohusiana na kufanyia sterilization basi tutafanya. Ndio.
Nashukuru. Mwenyekiti, nashukuru kwa maelezo mazuri ya wafadhili waliosaidia kujenga hii zahanati ni wa wapi?
Wazungu wanatoka sehemu mbalimbali, yaani group lile kama la wanafunzi wanakuja kufanya pia na iko Denmark, Faransa, yaani mchanganyiko, yaani
Aha, okay. La nchi gani? Nchi ipi? Na bado mnawasiliana nao?
kwa kweli mkataba huu umeisha 2020 ile baada ya Magufuli kufariki,
Eh.
kawa mkataba huu umeisha, yaani hawaji tena.
Na mnapata msaada gani kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri?
Kwa kweli kwa mkurugenzi tulipata kitanda
Kile kitanda pale. Aha.
na daktari sijui kama kuna kitu kimeeleza kwa sababu
Vile tulivyopokea vingi hapa kama hivi vitanda pamoja na vitu vingine ni MSD. Kama hivi tumepokea kutoka MSD vitu vingine kwa sababu mimi tangu nifike hapa ni mwaka mmoja. Kwa hiyo hii miaka nimeingia 24 24.
na nne.
Kwa hiyo kuanzia 22 kuja hapa, kama kuna vitu vingine ambavyo vilipokelewa kutoka sehemu nyingine,
Kwa hiyo mgao wa vifaa, kwa mfano dawa, vile vinatoka MSD, nani anawapa?
ndio MSD. Yaani huwa kuna budget ambayo inatoka kule ya halmashauri ambayo ni basket fund inakuja na haya mapato ya ndani ambayo viko chini ya DMO.
Ni halmashauri. Ya, sawa. Kwa hiyo mko chini ya DMO. Na mko watumishi wangapi?
Wawili
Ambayo ni wewe na nesi.
na nesi. Ndio.
Aha. Na mnahudumia watumishi wagonjwa wangapi kwa siku kwa mfano?
Kwa siku inategemea na uwezo. Mara nyingi unaweza kukuta labda kwa pale OPD tu kwa siku naweza nikapokea 15, 7, 8, ila sasa itategemea panapoanza kipindi cha mvua au mafuriko, basi usitegemee kupokea wagonjwa watano au nane kwa siku, ni lazima watazidi.
15.
Unakuta mpaka mwisho wa mwezi ukija kupiga mahesabu unaweza ukakuta umehudumia hata wagonjwa 400, 450, umepunguza sana ni 350. Kwa hiyo kwamba msimu wa mvua idadi ya wagonjwa inaongezeka kwa sababu hawawezi kuseparate kwenda location ya vituo vingine. Unakuta hawa wote wa hapa vitongoji vyote vitatu watakuja hapa hapa.
Niliona kitanda kizuri cha kujifungulia kina mama. Wanajifungulia kina mama hapa.
Hapa. Kwa uwezo ule mkubwa wa kusema kwamba wanakuja kwa wingi ilikuwa bado, kwa sababu tulikuwa tuna upungufu mkubwa wa vifaa.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kuwa nimeshaona hivi vifaa vingi tunavipata, ina maana tulikuwa tunapokea hawa wachache wachache kwa emergency. Sawa. Tunapompokea basi tunamsaidia kwa sababu ndio jukumu la sisi watoa huduma hapa kwenye hii zahanati.
Kwa hiyo kwa ujumla kina mama wameshapata habari, wanakuja kujifungulia hapa.
Kuanzia sasa nadhani Januari na kuendelea, hao wote ambao tulikuwa tukiwapokea kliniki wanapokuja kila siku kliniki, ambao sasa hao ni mimba zao za pili kuna kuendelea, ambao hawana changamoto yoyote, wote tuisha hapa habari, na kwa hiyo wanafahamu kwamba kuanzia Januari na kuendelea basi watapata huduma
Kwa hiyo wamama wajawazito wanakuja kliniki.
ya wanakuja kliniki.
Kuna kliniki kila siku au?
Kliniki hapa tulivyozipanga, kwa sababu ukiweka kila siku na utoa huduma tupo wawili wachache, sasa tumewawekea ni Jumatano.
Jumatano.
Jumatano, lakini kwa utaratibu kliniki wanatakiwa kuhudhuria
Ukipata mgonjwa wa dharura mnapeleka mnamrufaa wapi kutoka hapa?
hapa. Mara nyingi kama ni dharura ambao hatuwezi kuimanage sisi hapa, tunampeleka Nduruma.
Nduruma, kituo cha afya cha Nduruma.
Ndio. Lakini kama tunaimudu basi inaishiaga hapa.
Sasa wewe ndio daktari na nesi, mko wawili. Niliona maabara pazuri. Nani anapima vipimo vya maabara?
Mara nyingi huwaga inakuwa ni mimi nikiwepo kama hivi, basi unakuta mimi tena nakuwa maabara.
Okay, unakuwa maabara, unakuwa pharmacy, unakuwa kila kitu.
Inakuwa pharmacy, kila kitu, kwa sababu ya uchache wa watumishi.
Sawa. Mimi nashukuru, nadhani tutapata nafasi ya kuongea, ila nikupongeze kwa kazi nzuri.
Sawa.
Mwenyekiti, fanya kazi nzuri sana ulivyojieleza na kuhakikisha kwamba unahudumia wananchi.
Naam.
Kuna mambo mengi nimeona mazuri, mapungufu machache tutaenda kuyaangalia na kuyafanyia kazi tukiwa na mheshimiwa diwani.
Utakuja tena unakaa na hao watu vizuri, kaa na ODC kama nilivyokuambia wakati ule, waweze kuchambua changamoto na kuweka katika vipaumbele. Ni wananchi wazuri sana, hasa mwenyekiti. Ningefurahi sana kama wenyeviti wengine wangemwiga mwenyekiti kama huyu ambaye anahakikisha kwamba watu wake wanapata kituo cha afya na anahudumia na anafahamu vizuri. Mwenyekiti, endelea na tuko pamoja kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za afya. Nilisikia jana Waziri Mkuu Mwigulu aliwaambia watumishi wote hospitali za serikali kuanzia hospitali za rufaa mpaka vituo vya afya, zahanati, wajiandae kwa bima ya afya. Kesho kutwa tutarudi bungeni tarehe 27, tutaangalia huo utaratibu wa bima ili wale watu ambao hawana uwezo waweze kupata bima na kutibiwa vizuri. Lakini pia nimefurahi kuona dawa kwamba utaratibu ni ule ule, wamama wazazi wasilipishwe hela, watoto chini ya miaka 5 wanatibiwa sio bure, serikali imeshagharamia lakini sasa wapate ile huduma ya serikali vizuri.
Sawa. Bure.
Wale wazee wakati wa kampeni walikuwa wananieleza na wapate huduma vizuri.
Ndio.
Na
Na kidogo napitia changamoto upande wangu mimi daktari, nateseka sana kwa sababu nyumba ya daktari bado haijakamilika.
sawa, okay.
Kwa hiyo nilikuwa naomba pia, ni wazo zuri umelitamka, basi unaweza ukaenda kuona.
Maji mnapata wapi?
Maji tunafanya pia kuomba pia ni changamoto pia bado haijatoka shule.
Kuomba maji kutoka wapi?
Kuna shule iko karibu hapo ya maji.
Shule wana maji? Wana maji? Safi.
Siku 3 itafika hapo maji itaanza.
Kwa hiyo daktari, nakushukuru, mwenyekiti nakushukuru, tutapata nafasi ya kuongea na wananchi, tuendelee kuwahudumia wananchi wetu. Tuko na ninyi, niko karibu na simu yangu iko wakati wote iko wazi, usipata changamoto niambie. Katibu yuko wapi? Katibu wetu yuko hapa, katibu wa mbunge, msaidizi wake Dickson ambaye anatoka Nduruma.
Sawa.
Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi kuwasiliana ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora. Leo tumekuja kwa ajili ya suala la umeme kwenye kitongoji, kwenda kuwasha umeme, lakini pia nimefurahi kwamba nimetembelea zahanati ya hapa. Tuangalie changamoto chache chache tuweze kuzitatua. Rais wetu ni msikivu, anapenda wananchi wake, kwa sababu unaona zahanati kama hii kuna hiki inaitwa nini nani?
Autoclave.
Autoclave. Hebu tuelezee autoclave maana yake ni watu ambao hawajui kama wananchi wangu hawa.
Yaani autoclave ni kama ni mashine sawa, ambayo inatumika kufanyia, yani kuvifanya vifaa ambavyo utavitumia labda katika utoaji huduma kwa mteja, kuvifanya viwe visafi kwa asilimia zaidi ya 100 au 100% kamili.
Wanaita kutakasa, yani isiwepo na maambukizo.
Kutakasa. Ndio.
Hizi ni gharama kubwa sana. Kwa sababu wakati wa kampeni niliwaambia Dr. Samia Suluhu Hassan aliwekeza katika sekta ya afya trilioni 6.7 kuhakikisha kwamba vifaa kama hiyo inapatikana. Angalia vimetoka kule juu mpaka zahanati na bado. Kwa tuendelee kuomba amani katika nchi yetu, tuendelee kuipenda serikali yetu, lakini kikubwa zaidi tuwahudumie wananchi.
Sawa.
Tuwahudumie wananchi vizuri, wajisikie kwamba serikali yao inawajali. Nashukuru mwenyekiti, labda tutaongea kidogo kule nje, ila daktari nakushukuru sana.
Ndio.